Watu wanasema kuwa Hamisa Mobetto ni mjamzito. Watu wanasema kuwa Hamisa Mobetto ni mjamzito. Kupitia ukurasa wake wa Snapchat, Hamisa kaweza kuposti video fupi sana, lakini ile video watu wameangalia tumbo lake pale, wakaona amenenepa sana, kwa kuonesha kuwa ndoa imejibu, kuonesha kuwa ndoa imejibu. So hapa watu bwana wameposti hii video na kusema kuwa hello my dear, unajua kama Hamisa Mobetto ni mjamzito na mimba yake na miezi 4. Kama umegundua siku hizi anavaa nguo kubwa kubwa kuficha mimba kutoka hii ni kutoka DM. Anasema kumbe ana mimba jamani. So huu ni ujumbe ambao hawa ni timu Hamisa wanasema kuwa wametaarifiwa na familia Hamisa Mobetto ni mjamzito na mimba ni ya miezi 4. Huyu anasema kwa hiyo ulitaka ndoa afunge yeye mimba ushike wewe. Huyu anasema nimecheka kwa nguvu kweli kweli. Huyu anasema ongeza sauti halo. Mwingine anasema nimecheka usiku huu jamani. Huyu anasema haya majibu mnayatoaga wapi? Watu wengine ni wajinga sana ise. Yaani kumbe furaha yake aolewe na ashike mimba ili kwamba furaha yake ni aolewe na asishike mimba ili wamcheke kila siku. Huyu anasema kuwa anasema hiyo nayo ni maajabu. Huyu anasema kunywa soda nitakuja kulipia. Huyu anasema mimba tayari kitambo sana. Anasema kuwa anasema labda tu watu mlikuwa hamjalijua hilo. Huyu anasema kwamba ni ameolewa na bado ni msichana mdogo, kwa hivyo ni halali yake kushika ujauzito. Nini tatizo? Huyu anasema waja mshaanza hasadi, Mungu amlinde. Huyu anasema kuwa sasa kwa nini anaficha? Si aweke wazi tu, kwa nini anaficha? Hakuna kuficha hapo. Anasema kwamba nyinyi mpo nje ya mpo, kwamba nyinyi mpoje walimwengu. Okay. Huyu anasema kwamba si ana mume jamani. Anasema hao mlifikiria kuwa yule ni kakake. Huyu anasema cha ajabu ni nini hadi kwamba cha ajabu ni nini hadi umpigie promo mwenzio. Sio kitu kizuri, ni kitu kizuri kushika ujauzito. Huyu anasema mashallah, habari njema sana hiyo. Kwa hiyo jamani, mlitaka mbebe nyie, sio? Punguzeni maneno basi, kwani si mke wa mtu huyo. Cha ajabu ni nini yeye kubeba mimba? Huyu anasema Hamisa za mama, alhamdulillah, wa halali ana raha yake. Ni huyu anasema nilidhani huu wakati Hamisa atapumzishwa, kumbe ndio kwanza mna kadi mpaka ya kliniki yake. Huyu anasema mashallah, hadi miezi mnaijua isee waja. Huyu anasema msilete taharuki jamani, mimba si ni matokeo ya tendo au? Huyu anasema sasa ukitaka sasa ulitaka apumuliwe yeye mimba ije kwako. Huyu anasema cha ajabu ni nini sasa, ila watu eti jamani ana mimba ya miezi 4 jamani, imempima. Huyu anasema jamani, kwani ni dhambi? Huyu anasema mnajua hadi miezi wa Mbeya. Huyu anasema kwa hiyo sie ndo tumemtia hiyo mimba. Huyu anasema sasa akiwa nayo jamani, si ni mwanamke, ndo raha ya kuwa mwanamke hiyo. Huyu anasema na mume sio haramu, kwa hivyo kuzaa kwake ni kitu cha kawaida. Mashallah, mashallah, mashallah. Huyu anasema kwani mlitaka jamani mbebe nyie? Ulitaka aende auze nguo kwa mume? Hebu mwacheni bwana, ni halali yake kushika ujauzito. Huyu anasema kwamba ila jamani mnachosha sana waja. Sasa mtu kaolewa, kubeba mimba pia ni ajabu. Huyu anasema sasa huyu jamani si ni mke wa mtu jamani, cha ajabu ni nini? Kwani kabakwa au ana mume wake huyo? Kwa hivyo mlitaka asibebe ujauzito sio? Anasema akibeba ujauzito inakuwa ni ajabu. Punguzeni ushakunaku na ushakumpe. Huyu anasema kumekucha tena na mtoto wa watu du. Huyu anasema sikaolewa hakuna shida yoyote. Huyu anasema ujinga ujinga tu, tutoleni ujinga wenu hapa. Mlitaka mimba mbebe nyie. Huyu anasema ni wacha nicheke kwanza mie. Kwa hiyo inawahusu nini? Kama ana mimba mke wa mtu huyo, wa Mbeya nyie jamani, mnataka kununua, mnataka kumuua Vanessa eh? Huyo ni mwanamke aliyezaa na Aziz Ki. So huyu hapa anasema mnataka kumuua Vanessa jamani, ama huyu anasema mtu kaolewa na mme, kuzaa kuna shida gani? Au mlitaka mkamzalie nyie Aziz Ki? Huyu anasema kuwa halali kwamba halali is beautiful. Huyu anasema kwa hiyo hiyo mimba yake inatuhusu nini? Si ya maana. Anasema maana ni kama amewaomba muje mtangaze. Huyu anasema kwamba na wewe nenda kabebe kama unaona Hamisa anafaidi kazi kwenu wa Mbeya Shrine. Huyu anasema kwa hiyo huyu anasema mnajua hadi miezi wa Mbeya. Huyu anasema sawa kaolewa huyo. Huyu anasema sasa shida iko wapi jamani? Kama sio uchawi na jicho la husda. Huyu anasema kuwa ukisikia uchawi ndo huo sasa. Mimi nikisikia mtu ana mimba nakuwa kama nimesikia ana ukimwi, sijui kwa nini. Huyu anasema safi sana Aziz Ki kuongeza watoto wa Kitanzania. Anasema ki tu junior. Huyu anasema kwamba hapo kwani cha ajabu ni nini jamani, si ameolewa? Huyu anasema kwamba kwani ni uhalifu kuwa na mimba? Anasema she is happy na yuko kwenye ndoa ya hiyo kitu ni ya kusemwa. Huyu anasema bora isi yako weke moja ya moto. Huyu anasema si anafanya mapenzi jamani, au kwani ni dhambi kushika ujauzito? Ajabu ni nini jamani, na ni mke wa mtu wa Mbeya. Huyu anasema watu tuko busy na nchi. Unatuambia mambo ya Hamisa, mara mimba mara nguo. Hivi nyie mnaelewa huko kwamba mnaelewa huko wenzenu jamani? Huyu anasema kwa hiyo, huyu anasema Mungu ambariki mtoto wa heri na awabariki wote wanaotamani pia kupata watoto. Mwingine anasema kuwa kuna ajabu gani na ni mke wa mtu, au aliolewa aolewe yeye ashike mimba, ushike mimba wewe nini? Huyu hapa anasema wabongo mnaijua hadi mimba ya siku moja. Kuna shida kwani jamani? Hiyo nayo ni habari kwani? Huyu anasema sasa mke wa mtu kwani cha ajabu ni nini? Huyu anasema mna vitu vya ovyo. Ajabu ni nini jamani, mtu sikaolewa. Sasa lipi la ajabu? Si ni mke wa mtu, hebu mwacheni jamani. Yani kakuambia hadi ni ya miezi 4. Kaa anasema dheni mimba mbona unyama tu, mtu kaolewa kuzani kawaida. Huyu anasema acheni abebe sikaolewa. Hivi ni vitu, ila vitu vingine vinachekesha. Sasa mnakuja kututaarifa kuhusu mimba ya Hamisa. We mtu kaolewa, mimba si jambo la kwanza kabisa.